Linda imani yako mtu wa Mungu. Linda imani yako mtu wa Mungu. Katika mistari hii inatupa kuungana pamoja na kichwa cha somo kinachosema tutembee na Yesu mfufuka. Tutembee na Yesu mfufuka. Katika maisha yetu ya Ukristo tulio nayo, tunapitia mambo mengi sana. Lakini Petro anapofikia hatua anakiri, anasema, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno yenye uzima. Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno yenye uzima. Tukifikia hatua labda tunasema sasa tufunge milango yote kupima, leo ni siku ya kupima Wakristo wetu imani zao. Hasa tunachukulia mfano tunasema tufunge milango yote. Waje watu na silaha, apite mmoja mmoja kwenye benchi amuulize. Ehe, anakunyoshia silaha anakuambia, je, utamkana Yesu au utamkiri Yesu? Utajibuje mtu wa Mungu? Tusaidiane majibu. Utamkana Yesu au bado utaendelea kumwamini Yesu? Hasa mwingine anajibu kwa sababu anafikiri, anajua huu ni mfano tu. Kile ambacho unakihisi ndani kwamba mimi nitakimbia, kwanza nitamwambia nimesindikiza ubatizo tu, wala mimi sio wa kanisa hili, nilisikia tu habari zake. Tusiogope kumkiri Yesu Kristo hata katikati ya dhoruba. Tusiache kumkiri Yesu katikati ya magumu tunayoyapitia. Tunafikia hatua sisi wenyewe tunabatiza baadhi ya vitu. Ugonjwa wangu, presha yangu itaniua, kisukari changu kitaniua, cha kwangu umekibatiza ni cha kwangu, kiende wapi? Yesu aliyefufuka ana uwezo wa kuondoa jiwe lililojaa katika moyo wako. Sema amina. Yesu Kristo aliyefufuka, ukimpokea na kutembea naye katikati ya dhoruba, anafanya njia pasipokuwa na njia.